Hello, mambo vipi hapo uko good? Na this time unatazama The Third TV and of course usiache kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kabisa. Sasa leo nimekuletea mambo usiyojua kuhusiana na Illuminati. Illuminati ni nini? Mambo 10 yaliyojificha nyuma ya hiki chama. Illuminati ni jina lililopatiwa jamii iliyobuniwa miaka 245 iliyopita, na jamii hii ilizua nadharia kwa miaka mingi, huku watu wakidai kwamba ni shirika moja la kisiri ambalo lina nia ya kuteka uongozi wa dunia. Mbali na kuwa chanzo cha mapinduzi makubwa duniani na mauaji, lakini Illuminati ni akina nani basi, na je, ni kweli walidhibiti ulimwengu? Okay, sasa tuende na mimi, lakini kikubwa kabla ya kuendelea mbele usiache kusubscribe ili tuweze kwenda sawa kabisa. Unaambiwa hiki ndicho tunachokijua kuhusiana na mojawapo ya jamii za siri zinazovutia zaidi katika historia. Nambari 1, je, ni akina nani walioanzisha Illuminati? Tuende pamoja. Jamii ya Illuminati ilikuwa jamii ya siri iliyobuniwa nchini Bavaria, kwa sasa kunaitwa Ujerumani huko, ambapo ilikuwepo kuanzia mwaka 1776 hadi mwaka 1785, ambapo wanachama wake walikuwa wakijiita wakamilifu. Kundi hilo lilianzishwa na profesa wa sheria Adam Weishaupt. Alitaka kukuza elimu ya fikra ili kuweza kupinga uchawi na ushawishi wa kidini katika jamii. Sayari inayofanana na dunia yagunduliwa. Hiyo ni video inayofuata. Okay, so Weishaupt alitaka kubadili jinsi serikali inavyoendeshwa barani Ulaya, akiondoa ushawishi wa kidini katika serikali na kuwapatia walimwengu mwongozo mpya. Inaaminika kwamba mkutano wa kwanza wa Illuminati huko Bavaria ulifanyika katika msitu karibu na Ingolstadt mwezi Mei tarehe mosi mwaka 1776. Wakati huo watu watano walianzisha sheria ambazo zingetawala siri ya utawala wa Illuminati, na kwa muda huo sasa lengo la kundi hilo liliangazia kuhusiana na kushawishi maamuzi ya kisiasa na kumaliza taasisi kama zile za kifalme pamoja na kanisa. Baadhi ya wanachama wa Illuminati walijiunga na kundi la Freemason ili kusajili wanachama wapya, na ndege mmoja aliyejulikana kama Minerva Owl alitumika kuwa nembo yake, yani bundi huyu. Ndege huyo alikuwa mnyama mtakatifu wa mungu wa kike Athens katika hadithi za Ugiriki, na katika tamaduni za Kirumi ndege huyo anaitwa Minerva Owl, yani bundi huyo. Sasa swala la pili usilolifahamu kuhusiana na Illuminati. Je, Illuminati wanahusiana vipi na Freemason? Maana watu wengi wamekuwa wakichanganya wakidhani kwamba Illuminati ni Freemason, lakini ukweli ni kwamba Mason ni agizo la kindugu ambalo lilikuwa kutoka kwa vikundi vya waashi wa mawe na wajenzi wa kanisa kuu la zama za kati. Unasikia mawe yaliyoangukia waashi, aliyelikataa jiwe kuu la waashi imekuwa jiwe la pembeni, ya? So simulizi hizi bwana ndio hizi hapa tunaendelea nazo. Katika nchi nyingine haswa Marekani, kihistoria kumekuwa na hisia fulani kuhusiana na Freemason. Mnamo mwaka 1828 harakati moja ya kisiasa inayojulikana kama chama cha kupambana na Mason ilianzishwa kwa sababu awali Illuminati iliwasajili Freemason. Vikundi hivyo viwili mara nyingi vilishukiwa kuwa na uhusiano. Kwa hiyo hili ni jambo la pili usilolifahamu kuhusiana na Illuminati, kwamba watu hawa bwana wana uhusiano kwa mbali sana. Nambari 3 ni je, unawezaje kujiunga na Illuminati? Kuna watu wengi sana wanatamani kujiunga na vyama hivi vya kishetani, yani Freemason na Illuminati, na wengi wamekuwa ni vijana. Lakini yote hii nafikiri ni swala zima la uvivu tu wa kutokufanya kazi, wanaamini huko kuna pesa za bure. Sasa unawezaje kujiunga na Illuminati? Kujiunga na Illuminati ilibidi uwe na idhini kamili ya washiriki wengine, umiliki mali na uwe na sifa nzuri ndani ya familia yenye sifa. Yani hapa namaanisha uwe na unajua unaweza kuwa umetoka familia ya kifalme, ya kitajiri, sio umetoka tu from nowhere mwenzangu na mimi uende ukajiunge na hiyo Illuminati. Ya, so kweli. Kwa kuongeza, kulikuwa na mfumo wa ngazi ya juu kwa ushiriki wa Illuminati. Baada ya kuingia kama chipukizi, ungehitimu kama Minerva na kisha kupanda ngazi ya Minerva mkuu kabisa. Ingawa muundo huu ulikuwa mgumu zaidi, mtu alihitaji takriban degree 13 za kuwa mwanachama. Katika karne ya 19 kulikuwa na picha za Illuminati wakifanya matambiko. Hata hivyo, ni habari chache zilizosalia kuhusiana na ukweli juu ya sherehe hiyo.
Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu silolifahamu katika namna ya kujiunga na hiyo Illuminati. Achana na hawa watu wa Instagram wanaounganisha watu Freemason na Illuminati, si kweli, ila ukweli ndio huo hapo. Sasa twende katika suala la nne ambalo wewe hulifahamu kuhusiana na Illuminati. Je, Illuminati ilitumia matambiko haya? Ukweli ni kwamba Illuminati walitumia matambiko, ingawa mengi hayajulikani, na walitumia majina bandia kuweka vitambulisho vya wanachama siri. Walakini kwa sababu ya nyaraka za siri zilizopatikana, inajulikana jinsi chipukizi wa kundi hilo walivyoweza kupanda hadi nyadhifa za juu ndani ya uongozi wa Illuminati. Ilibidi wakusanye ripoti kuhusiana na vitabu vyote walivyovimiliki na kuandika orodha ya udhaifu wao na kufunua majina ya maadui waliokuwa nao. E bwana, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli katika kipindi hiko. Du! Chipukizi hao baadaye waliahidi kuweka maslahi yao na yale ya kibinafsi nyuma na kujitolea kuhudumia jamii. Kwa hiyo mbali na yote, hawa Illuminati wamekuwa wakihudumia jamii. Kwa hiyo hilo ndio jambo la nne usilolijua kuhusiana na matambiko pamoja na kazi wanazozifanya Illuminati. Sasa jambo la tano, je, jicho linalotumiwa na Illuminati lina maana gani? Nafikiri utakuwa umeshapata kuona ile triangle ambayo katikati ina jicho. Ile ni alama ya Illuminati na si Freemason kama ambavyo wengi hudhani. Kwanza lile pembe tatu ni moja kati ya alama ya yale ma Pentagon yanaitwa hivyo, ma pyramid yaliyoko huko Misri, ambapo nembo yake imechukuliwa na kuweka katika moja kati ya nembo za Illuminati. Sasa hili jicho lina maana gani hapo katikati ya hii triangle? Jicho la majaliwa ni ishara inayofanana na jicho ndani ya pembe tatu ambalo linaonekana kwenye makanisa kote ulimwenguni na vile vile kwenye majengo ya Masoni na kwenye noti na sarafu ya dola ya Marekani. Mbali na kuhusishwa na Freemasonry, pia imehusishwa na Illuminati kama ishara ya udhibiti wa kikundi cha kufuatilia ulimwengu. Piramidi ya jicho linaloonekana, linaloona kila kitu ni nembo inayotumika katika chapa kuu ya Marekani. Upo. Ni nembo ya Kikristo, jicho ambalo linaona kila kitu. Limetumika katika picha za kuchorwa kuwakilisha umakini wa Mungu juu ya ubinadamu, na hakuna uhusiano rasmi kati ya jicho linaloona yote na lile ambalo limekusudiwa na Illuminati. Uhusiano uliopo pengine ni kwa sababu ya kuwa kuna ukweli kwamba kikundi cha asili kilishirikiana na Mason ambao walitumia picha hiyo kama ishara ya Mungu. Hilo ni swala la tano ama jambo la tano usilolifahamu kuhusiana na Illuminati. Sasa tuangalie swala la sita haraka haraka kukimbizana na time. Je, Illuminati imeitawala dunia? Hili swali wengi wanajiuliza na wengi hudhani Illuminati tayari wameshaitawala dunia, ambapo wanaamini kwamba ndio yule mnyama ama beast, lakini baadhi ya watu wanaamini kuwa Illuminati inaiongoza dunia leo hii, ambapo ni sawa na kusema kuwa wanachama wao ni wameficha siri yao kwa nguvu zote kiasi kwamba ni watu wachache sana wanaoijua. Jinsi wanachama wengi wa Illuminati walivyojiingiza kisiri ndani ya Freemason na wale wa Freemason kujiingiza katika Illuminati, ni kazi ngumu sana kupima mafanikio ya Illuminati, lakini wanahistoria wengi wanaamini kundi la asili kabisa la Illuminati liliweza kuwa na ushawishi wa kadiri. Sasa habari ndio hiyo. Na nambari 7 ni je, kumewahi kutokea wanachama maarufu wa Illuminati? Kufikia mwaka 1782 Illuminati ilifikia kuwa na wanachama 600 ikiwemo mabwanyenye wa Kijerumani kama Baron Adolf von Knigge ambaye akiwa mwanachama wa zamani wa Freemason alisaidia Illuminati mikakati ya kutapakaa kwa jumuiya hiyo. Lakini awali wanafunzi wa Weishaupt walikuwa ndio wanachama pekee wa Illuminati, lakini baadaye madaktari, wanasheria na wanazuoni walijiunga. Kufikia mwaka 1784 kulikuwa na wanachama baina ya 2000 mpaka 3000 na waamini hao wote walikuwa ni wa Illuminati. Baadhi ya vyanzo vinadai kuwa waandishi maarufu Johann Wolfgang von Goethe pia alijiunga na Illuminati, japo swala hilo bado lina utata. Kwa hiyo kitu kingine usichokijua ndio kumekuwa na wanachama maarufu kama hao hapo, japokuwa kwa sasa hivi bado hatujajua nani na nani ni wanachama Freemason ama wa Illuminati. Swala la nane usilolijua ama unalojiuliza ni kwa nini Illuminati ilitoweka?
Mwaka 1784 Karl Theodor, mtawala wa Bavaria, alipiga marufuku uanzishwaji wa chama chochote ambacho hakikutambuliwa kisheria, na mwaka uliofuata akapitisha amri mahususi ya kuzuia Illuminati. Wakati wa kamata ya kushukiwa wa wanachama ya washukiwa wa wanachama wa Illuminati walikutwa na nyaraka kadhaa ambazo zilikuwa zikipiga chapuo masuala yaliyokuwa yakipigwa vita kama vile kutoamini katika uwepo wa Mungu, kujiua na namna ya utoaji wa mimba. Nyaraka hizo zikapigilia msumari imani ya kwamba Illuminati ilikuwa ni jumuiya ya tishio dhidi ya serikali pamoja na kanisa. Lakini baada ya hapo jumuiya ya Illuminati inaaminika kuwa ilipotea, japo baadhi ya watu wanaamini jumuiya hiyo inaendelea kudumu. Je, Adam Weishaupt aliishia wapi? Hilo ni jambo ambalo unajiuliza katika namba 9 hapa. Mwanzilishi wa kundi hilo Adam Weishaupt aliishia wapi basi? Adam Weishaupt hatimaye aliondoshwa katika chuo kikuu cha Ingolstadt baada ya kutimuliwa Bavaria. Aliishi siku zake za mwisho huko Gotha, Thuringia na kufariki dunia mwaka 1830. Huyo ndio Adam bwana aliyeweza kufariki dunia wakati akiacha balaa huku duniani, maseke akiwa yanaendelea swala zima la Illuminati. Sasa namba 10 na mwisho ni kwa nini hadithi za Illuminati zimeendelea kuwa maarufu wakati zilikuwa zimeshakwisha. Toka kipindi ambacho kundi hilo lilipigwa marufuku, imani za uongo kuhusiana kuwahusu zimetapakaa ama zimepata umaarufu sana na kusambaa kama moto wa nyika. Mwaka 1797 padri maarufu kutokea Ufaransa Juste Abbe Augustin Barre alidai kuwa jumuiya ya siri kama Illuminati zilichochea mapinduzi ya Ufaransa. Rais wa kwanza wa Marekani George Washington aliandika barua mwaka mmoja baadaye akisema, barua yake ilikuwa inasema kwamba anaamini kwamba tishio la Illuminati lilikuwa limedhibitiwa, na barua hiyo ilichangia kweli kweli. Wangu huyu. Kwa hiyo rais huyu aliandika barua mwaka mmoja baadaye akisema anaamini tishio la Illuminati lilikuwa limedhibitiwa, na barua hiyo ilichangia imani ya kuwa kundi hilo bado lilikuwa hai. Baadaye vitabu vya hotuba za kulishutumu kundi hilo vilitapakaa, huku rais wa tatu wa Marekani Thomas Jefferson akituhumiwa kimakosa kuwa mwanachama wa kundi hilo. Kwa leo sina la ziada, kikubwa usiache kusubscribe ili tuweze kwenda sana. Nikutakia wakati mwema, bye bye.